Kusikiliza Kesha la Asubuhi la Desemba 8, na kichwa cha somo kinasema Mwana wa Mungu. Fungu ni katika Petro wa kwanza 5 fungu la 10, nalo limeandikwa: Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kusikia maneno yako. Fungua akili zetu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Baada ya kufukuzwa kutoka katika bustani ya Eden, maisha ya Adamu duniani yalijaa huzuni. Kila jani lililokuwa linakufa, kila mnyama wa kafara, kila dosari katika mwonekano mzuri wa dunia na uumbaji, kila doa katika usafi wa mwanadamu vilikuwa kumbukumbu mpya ya dhambi yao. Alipata uchungu wa kutisha na masikitiko makubwa alipoona ongezeko la uovu, na kama jibu kwa maonyo yake alikutana na aibu iliyowekwa juu yake mwenyewe kama chanzo cha dhambi. Kwa uvumilivu na unyenyekevu alibeba dhambi ya kosa lake kwa karibu miaka 1000. Alitubu dhambi yake kwa uaminifu kabisa na aliweka tumaini lake katika wema wa Mwokozi aliyeahidiwa, na alikufa katika tumaini la ufufuo. Mwana wa Mungu alileta ukombozi kwa ajili ya kushindwa kwa mwanadamu na kwa ajili ya anguko lake. Na sasa kwa njia ya kazi ya upatanisho, Adam anarudishwa katika utawala wake wa kwanza. Akiwa amegubikwa na furaha ya ajabu, anaitazama miti ambayo wakati mmoja ilikuwa chanzo cha furaha yake. Miti ile ile ambayo yeye mwenyewe alikusanya matunda yake nyakati zile alipokuwa hana hatia na siku zile ambapo daima alikuwa na furaha. Anaiona mizabibu ambayo mikono yake mwenyewe iliifundisha na maua yake yale yale ambayo zamani zile aliyafurahia na kuyatunza. Akili yake inatambua uhalisia wa mandhari ile, anaelewa kuwa hii ni Edeni halisi ambayo imerudishwa, ikiwa katika hali nzuri zaidi sasa kuliko ilivyokuwa wakati alipofukuzwa kutoka ndani yake. Mwokozi anamwongoza kwenda mahali palipo na mti wa uzima, na anachuma tunda lenye utukufu na anamwagiza ale. Anaangalia pembeni mwake pande zote na anaona umati wa watu wanafamilia yake waliokombolewa wakiwa wamesimama katika paradiso ya Mungu. Ndipo anatupa taji yake inayong'aa kwenye nyayo za Yesu, na akiangukia katika kifua cha Yesu anamkumbatia Mwokozi. Anagusa kinubi cha dhahabu na anga za mbinguni zinatoa mwangwi wa wimbo wa ushindi. Unastahili, unastahili, mwana kondoo aliyechinjwa na anayeishi tena. Familia ya Adamu inajiunga katika kuimba wimbo wa ushindi, na wanatupa taji zao kwenye nyayo za Mwokozi na wanainama mbele yake na kumpa heshima na kumtukuza. Muungano huu mpya unashuhudiwa na malaika waliolia machozi wakati wa anguko la Adamu na waliofurahia wakati Yesu baada ya kufufuka alipaa mbinguni, baada ya kufungua kaburi la wale wote ambao wangeliamini jina lake. Sasa wanaangalia kazi ya ukombozi ilivyokamilika na wanaunganisha sauti zao katika wimbo wa sifa. The Adventist Home, ukurasa 540 na 541. Tafakari zaidi, ungemwambia nini Adamu baada ya kushuhudia muungano wake mpya na wa ajabu na Mungu wa mbinguni?